Jumapili, Aprili 11, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Inatokana na tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayoitwa Rhapsody of Realities. Hii hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho ya neno la Mungu ambayo yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na wengi wamekuwa kiroho, kwani yamewafanikisha katika imani yao kwenye matendo kila siku kutokana na mwongozo wa mafundisho yenyewe. Mpaka sasa yako katika tafsiri ya lugha zaidi ya 3000 duniani. Yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Ni mafundisho ambayo yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza neno mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wake katika neno lake. Ujumbe wa leo unasema uvuvio wa pumzi ya Mungu. Neno letu la msingi leo linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Nalo linasema kila andiko lina pumzi ya Mungu. Biblia kwa jinsi tulio nayo sasa haikutudondokea tu. Matukio yaliandikwa kwa kina na watu watakatifu wa Mungu kama walivyovuviwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sababu kwa nini baadhi wanahoji ukweli wa Biblia ni kwamba wanashindwa kutofautisha kati ya mwandishi ambaye ni chanzo cha maandiko na waandishi waliovuviwa. Vitabu 66 vinavyounda Biblia vina waandishi kadhaa, kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya. Waandishi wanatofautiana. Wote waliandika maneno kwa jinsi walivyovuviwa na Roho Mtakatifu. Kwa mfano, Paulo aliandika nyingi ya nyaraka kama vile kitabu cha Warumi, wa Thesalonike wa kwanza na wa pili, wa Galatia, wa Korinto wa kwanza na wa pili, wa Filipi, wa Kolosai na kadhalika. Roho Mtakatifu pia aliwavuvia manabii kama Musa, Yeremia, Isaya na mitume kama Petro, Yohana, Yakobo kuandika maandiko, lakini hawawezi kusemwa kuwa wao walikuwa chanzo halisi cha maandiko haya. Katika mstari wetu wa msingi tunaonyeshwa kuwa chanzo cha uandishi wa maandiko ni kila andiko lina pumzi ya Mungu. Angalia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Kigiriki linalotafsiri uvuvio ni theopneustos, likimaanisha kuvuviwa kwa pumzi ya Mungu. Ndiyo chanzo, mwanzilishi wa uandishi wa maandiko. Kama ulitamani sana kujua na kutembea ndani ya mapenzi makamilifu ya Mungu kwa muda wote, elewa hukumu zake na mitazamo yake katika masuala yote ya maisha. Soma kwa kujifunza na kutafakari juu ya maandiko. Sehemu ya hitimisho la Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17 zaidi inatuonyesha kusudi la maandiko ni kwamba lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Katika mstari huo huo, tafsiri ya Amplified Classic inasema kila andiko limevuviwa kwa mafundisho, kwa kukemea, kusahihisha makosa na kutia nidhamu katika utii, na kwa ajili ya mafunzo katika haki, katika maisha ya utakatifu, kulingana na mapenzi ya Mungu, katika mawazo, kusudi na kwa matendo mema, ili kwamba mtu wa Mungu awe amekamilishwa na awe stadi, amefuzu na kufaa na amejengwa kikamilifu kwa ajili ya kila kazi njema. Haya na mengine mengi ndicho maandiko yanachoweza kufanya ndani na kwa ajili yako ukijifunza na kutafakari juu yake. Utakuwa na faida zote unazozihitaji katika maisha na kufurahia baraka kamili za urithi na uzima katika Kristo. Maombi. Nimejitoa kikamilifu kwa Roho Mtakatifu ambaye ndiyo chanzo kikuu cha uandishi wa maandiko, mwenye kufunua siri na mafumbo, kweli iliyofichika ndani na ufunuo wa milele.
Kwa hiyo nina ufahamu wa ndani kujua mafumbo na siri za maisha na uzima. Natembea ndani ya ushindi siku zote kwa sababu Roho wa kweli ananiongoza na kunipa mwongozo kwa neno lake. Na hekima yake ni ushahidi wa yote ninayoyafanya. Haleluya. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17 na pia kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.